Mtazamaji na msikilizaji wa JHOPE Media.
Kama ndio unajiunga nasi, unatupata moja kwa moja kupitia chaneli yetu ya JHOPE Media. Karibu sana.
Na nikwambie tu kama ndio unajiunga nasi, hujachelewa. Matangazo mubashara na JHOPE Media, na kipindi kinachokuja kwako hivi sasa ni kipindi cha Hotuba Kuu.
Karibuni.
Na hotuba ya siku ya leo inakuja na Pastor Samuel Robert na somo zuri linalosema usiogope, pigana naye.
Usiogope kupigana naye.
Na aliyekuletea fungu pamoja na ombi anaitwa Levina Edward. Nipende kukusii tu karibu sana na uweze kubarikiwa na ibada ya leo. Na kwa niaba ya wote wanaofanikisha matangazo haya, langu jina ni Yeremi Bryson, niko na Sabato Yusufu. Endelea kubarikiwa.
Karibuni sana katika ibada ya leo.
Amina.
Tazameni Bwana Mungu yu aja kama shujaa, na ujira wake mkononi kumlipa kila mmoja kadiri alivyotenda. Nitakwenda pamoja na Yesu bila hata kuogopa. Taji nzuri huko yaningoja, tatawala na Yesu. Vurugu ijapozidi watu wa Mungu kuteswa, kamwe hawatahofu chochote. Yesu yu pamoja nao hadi mwisho wa dahari. Nitakwenda pamoja na Yesu bila hata kuogopa. Taji nzuri huko yaningoja, tatawala na Yesu. Tazama naja upesi, shika sana ulicho nacho, sije mtu twaa taji yako, nawe ukabaki mtupu, kakosa uzima milele. Nitakwenda pamoja na Yesu bila hata kuogopa. Taji nzuri huko yaningoja, tatawala na Yesu. Nitakwenda pamoja na Yesu bila hata kuogopa. Taji nzuri huko yaningoja, tatawala na Yesu.
Napenda kumshukuru Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi yote. Haleluya! Yeye ni Mungu mwenye nguvu aliyetufikisha tena katika mchana wa leo. Ana majeshi yake ya kutosha na anaweza kutuma upepo kama jeshi lake. Anaweza kutuma upendo kama jeshi lake. Haleluya! Huyu ni Mungu ambaye anahitaji sisi wote tusiogope. Ametuita kama marafiki na anahitaji tuweze kushirikiana naye katika kuweza kupigana na yule mwovu. Anatutumia sisi kama sehemu ya majeshi yake, na mchana wa leo anahitaji pia tutembee pamoja naye. Anatutia moyo ya kwamba tukiwa pamoja naye hatuwezi kutishika. Hakuna adui atakayeweza kutuvamia. By the way, anasema ikiwa Bwana yuko upande wetu, ni nani atasimama kinyume chetu? Haleluya! Onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Wangapi wameonja tena siku ya leo? Haleluya! Mungu wetu ni mwema, anahitaji sifa, anahitaji hekima, anahitaji utashi wako uwe pamoja naye. Nini unachopaswa kufanya ni kuhakikisha kwamba unanyenyekea katika mikono yake iliyo salama. Kuna wakati kujitoa kwake, kukubali kwake kunaweza kusionekane kama ni salama. Kama tulivyoona vijana wale watatu ambao walikiri ya kwamba hakuna mtu mwingine, hakuna mfalme isipokuwa Mungu wa mbinguni. Nasikia nikwambie, ukisema hivyo haimaanishi moto utakuwa wa baridi. No, ndio moto unaweza kukolezwa zaidi kwa sababu utakuwa umemkasirisha yule adui, lakini ndio sehemu the best kuliko sehemu nyingine. Haleluya! Mimi namtumaini yeye na nina uhakika kama wewe pia utamtumaini yeye, Mungu atakusimamia. Mungu atakuwa pamoja nawe. Haleluya! Haleluya! Anachohitaji usiogope. Haleluya! Hebu tufungue neno la Mungu mchana wa leo katika kitabu cha Samueli wa kwanza ule mstari wa 17. Samueli wa kwanza 17, na tutasoma mafungu kadhaa. Samueli wa kwanza ngapi tumesema? 17, na tutasoma kuanzia mstari wa 41. Samueli wa kwanza 17 kuanzia mstari wa 41 tutasoma mpaka 50. Tutasoma kwa tafsiri ya neno, unaweza ukasoma kwa tafsiri yoyote ulionayo. Wakati ule ule yule Mfilisti akiwa na mbeba ngao wake mbele yake akaendelea kujongea karibu na Daudi. Mfilisti akamwangalia Daudi kote na kumuona kuwa ni kijana tu mwekundu na mzuri wa kupendeza, naye akamdharau. Akamwambia Daudi, "Je, mimi ni mbwa hata unanijia na fimbo?" Yule Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Tena Mfilisti akamwambia, "Njoo hapa, nami nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni nyama yako." Daudi akamwambia yule Mfilisti, "Wewe unanijia na upanga, mkuki na fumo, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana mwenye nguvu zote, Mungu wa majeshi ya Israeli, ambaye wewe umemtukana. Siku hii ya leo Bwana atakutia mikononi mwangu, nami nitakupiga na kukukata kichwa chako. Leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya jeshi la Wafilisti. Nayo dunia yote itajua ya kuwa yupo Mungu katika Israeli. Wale wote waliokusanyika hapa watajua kuwa Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, kwa kuwa vita ni vya Bwana, naye atawatia wote mikononi mwetu. Yule Mfilisti aliposogea karibu ili kumshambulia, Daudi akaenda mbio kuelekea safu ya vita kukutana naye. Daudi akatia mkono wake mfukoni na kuchukua jiwe akalirusha kwa kombeo, nalo lilimpiga yule Mfilisti kwenye paji la uso. Lile jiwe likaingia kipajini mwa uso, akaanguka chini kifudifudi. Basi Daudi akamshinda huyo Mfilisti kwa kombeo, na jiwe bila kuwa na upanga mikononi mwake, akampiga huyo Mfilisti na kumuua. Hilo ndio neno la Bwana. Kichwa cha somo kwa wale wanaoandika kinasema usiogope, pigana naye. Hebu sema usiogope, pigana naye. Usimwogope. Unaogopa nini? Usimwogope, pigana naye. Haleluya. Pigana na uoga. Amen. Pigana na dharau. Haleluya. Pigana na kiburi. Amen. Pigana naye, usiogope. Haleluya. Uoga ni kitu kibaya sana. Uoga ni adui ambaye anatushambulia katika maisha yetu. Na uoga ni nini? Uoga ni upepo unaoweza kuingia ndani ya moyo. Unaingia sehemu ambapo kuna damu. Kwa hiyo unasababisha unakuwa na hofu. Na unajua nini? Ondoa uoga, utakuwa salama. Na watia moyo, watafuta njia, usiogope. Haleluya. Pambana na huyo mwalimu anayekudharau. Haleluya. Usikubali unashikwa shikwa makalio. No. Wazazi, mwatie watoto wenu ujasiri. Kulikuwa na mama mmoja ambaye alimpenda mwalimu huyu aliyekuwa master guide. Akampenda sana, alikuwa machachari, ana mbwembwe nyingi, anajua jua mambo vizuri. Kwa hiyo akamwambia mtoto wake, nataka uwe kama yule mwalimu, nataka uwe kama yeye. Lakini mtoto alikuwa anajua, akasema mimi sitaki kuwa karibu naye. Akasema nitakutandika, nitakupa ngumi ya pua, nitakuua mimi. Mtoto akahofia kuuliwa na mama. Akawa anajipendekeza kwa mwalimu. Wakienda kanisani anaambia ingia, ingia, ingia kwa mwalimu, ingia kwa mwalimu. Anaingia kwenye kanisa la watoto kule anakaa. Lakini mtoto alikuwa hana furaha. Pathfinder, niendelee nisiendelee na hiki kisa? Alipokuwa anaingia, akiwa anatoka, msaidie, msaidie mwalimu mzigo. Akamkutana na yule master guide. Master guide, unajua wewe tunakukubali, yani unafundisha vizuri. Nataka mtoto wangu awe kama wewe. Akasema usijali, nitamtengeneza. Mtoto yule akawa apendi, lakini anakaziwa macho, anatolewa jicho. Unajua jicho, kuna jicho nakwambia pumbavu wewe, utakuua, nitakunyonga. Kwa hiyo basi mtoto yule akawa anapambana. Lakini kufanya kisa hiki kiwe kifupi chenye fundisho, akaanza kugundua mambo kadhaa. Jambo la kwanza, akagundua mtoto wake akikaa kwenye sofa hakai vizuri, anakaa tako moja. Alafu mtoto huyu akaanza kudhoofika, afya yake ikawa inashuka, afya yake ikawa chini. Jambo la tatu, alisikia sauti yule mtoto wake anaongea na rafiki yake wa kanisani, akasikia dirishani. Yule mtoto mwingine akawa anamtania, anamwambia, ndio naona siku hizi uko karibu na mwalimu. Na huyu akamwambia, mbona na wewe ulikuwa karibu na mwalimu? Mama hii ikamtisha. Ngoja niwaambie nyinyi master guide, nyinyi mnaokula watoto wadogo, mnaokula vifaranga, nyinyi kwa jina la Yesu mshindwe. Na wala siwaogopi, mshindwe kwa jina la Yesu. Mama akaenda hospitali kwenda kupima, daktari akamwambia, tunasikitika sana, mtoto wako ameharibiwa huku nyuma matakoni, kaharibiwa, hali yake sio nzuri, ana viluilui vingi. Ndipo mama sasa na kiwewe chake anafunga kibwebwe, hatanitambua leo, hatanitambua leo. Kwenda kwa master guide kwanza, akaenda polisi kuchukua labi, kwenda kwa master guide. Master guide huyu hajasajiliwa kanisani, sio mshiriki vizuri, kwa sababu alikuwa na mbwembwe nyingi. Wazee wa kanisa wakampa kazi hizo za kufundisha. Alishagundua kwamba hapa natafutwa, katoroka. Kurudi nyumbani anakuta mtoto alishajiua, akanywa sumu. Kwa sababu gani? Master guide alimwambia ukisema na kuua. Akawaza kuuliwa na huyu master guide ni heri nife mwenyewe.
Kwa jina la Yesu nawatia nguvu, usikubali kushikwashikwa na mwalimu. Hata kama walimu hawasemi, semeni amina nyinyi. Usiogope. Amen. We binti, mwalimu anakushikaje kifuani? Anakushikaje? Anakuvalishaje nguo? Inakuwaje yani? Inakuwaje? Unapataje ujasiri wa kumsikiliza anaposema kwa hiyo sasa kuna hekalu, hekalu limegawanyika katika sehemu tatu? Anafundisha hapo nishani ya hekalu. Eti kuna sehemu ya kwanza, kuna sehemu ya pili. Inakuwaje yani? Alishakulala na wewe, alishakushikashika, alishakubusu, ulishaangalia mambo yake ya ndani, ulishajua kama ana makovu, alikuwa na labda na jipu kwenye tako, ulishajua. Yani unawezaje kumsikiliza sasa na kusema ndiyo mwalimu? Unawezaje? Vunja hiyo kwa jina la Yesu. Haleluya. Na hao wanaojiita master guide wenye tabia hizo wanapaswa wafutwe kwa jina la Yesu. Yes. Kanisa la Mungu ni la utaratibu. Tunawatia watoto moyo kwamba wasiogope. Alafu wewe unafanya vitu vyako. No, no. Hapa nawaletea kijana ambaye yeye alidhalauliwa lakini hakujidhalau. Mko sawa? Ngoja niwavalie kofia sasa. Hakujidhalau. Alikuwa makini. Haleluya. Daudi huyo. Yaani hakujidhalau. Hata niwaambie, vita hii ni kati ya jitu na kijana mdogo, kati ya kamanda na kuruta. Haleluya. Kati ya libaba na mtoto. Vita ya Daudi na Goliath. Vita hii inasimuliwa hata na wale ambao hawajawahi kusoma maandiko. Ni vita ambayo inajulikana na watu wengi, Daudi na Goliath. Nataka naposimulia hii picha ambayo nimepata mawazoni mwangu na kuomba na wewe uipate katika mawazo yako. Ilisababishwa na nini? Vitu vitatu. Jambo la kwanza, kulikuwa na ulinzi wa kitaifa. Taifa la Israel nalo lilikuwa sasa limejiimarisha. Lilipokuwa wamefika kule Kanani, wakaamua kutengeneza mazingira na wao kuweka mipakani mwao ulinzi. Kwa hiyo wakaweka vikosi katika mipaka na maeneo yao kuonyesha kwamba wanajeshi na wenyewe wametengeneza jeshi. Wafilisti wakasema no, no, waliwapiga karibia mara 8, wakasema nyinyi ni watumwa. Na ndiyo maana inatokea vita ya Daudi na Goliath. Namba 2, kulikuwa na utambulisho wa kitaifa. Taifa la Israeli nalo likawa linataka lijitambulishe kwa sababu lina mfalme, hivyo lina wakuu wa mikoa, lina maeneo ya majeshi. Kwa hiyo limejitengeneza kiserikali. Kwa hiyo likataka liweze kufahamika, liwe na mabalozi na wenyewe katika nchi mbalimbali. Wafilisti wakasema hapana, nyinyi ni watumwa, tutawapiga. Ikatokea vita ya Daudi na Goliath. Namba 3, ukisoma sura ya 15 ya Samueli wa kwanza utagundua Mungu anamkataa Sauli kuwa mfalme. Na ukisoma sura ya 16 utagundua kwamba Mungu anamchagua Daudi kuwa mfalme mpya wa Israeli. Sasa nani ni mfalme? Ni yule aliyekaa ikulu au ni huyu ambaye anachunga kondoo? Na ndio tunaona hapa vita ya Daudi na Goliath. Ilipiganwa wapi? Kuna eneo linaloitwa Soko na Azeka ambao lipo kusini mwa Yerusalemu. Na hapa ndipo ambapo kijana huyu alikuwa ametumwa na baba yake kwenda kupeleka chakula kwa kaka zake. By the way, alikuwa anakwenda kuwasalimia. Alipofika eneo hili akawakuta kambi ya Israeli ipo katika eneo linaloitwa Bonde la Ela. Wametulia pale, wameweka kambi. Na Wafilisti wamekuja katika Soko na Azeka, wameweka pia kambi. Walikuwa enzi hizo wanapigana, wale wanatukana kule, hawa wamekaa huku. Kwa hiyo katikati hapo kuna bonde. Daudi anatokea, kijana mwenye swaga za kuchunga kondoo, lakini anaingia kwenye mapambano. Na anapofika anakuta Jitu hili linatukana taifa la Mungu, anamtukana Mungu, na anauliza hakuna hata wa kupambana naye. Wote wanaogopa, wote wanambwela, wote wanarudi nyuma. Kijana huyu anawaambia askari, mimi nitaenda kupambana naye. Taarifa zinamfikia mfalme, kwa sababu enzi hizo ukiangalia hii vita vizuri utagundua kwanza inaanza na maneno. Kwa nini waliweka system ya kwamba tusipigane wanajeshi kwa wanajeshi, tutauana wengi. Kwa hiyo wapatikane mtu ambaye atatoka upande wenu na mimi ambaye nitatoka upande huu. Kwa hiyo ina maana wawili hawa wakipigana, basi kunakuwa na maridhiano kwamba taifa hili limeshindwa, wanakuwa watumwa, taifa hili limeshindwa, wanakuwa watumwa. Na la pili, vita hii ilikuwa ya maneno kwanza. Kwa nini? Ili kumpa mwenzako hasira. Na ndio maana utagundua tulichokuwa tunasoma hapa, Mfilisti anatoa hotuba ya maneno kumnyong'onyesha adui, kumfanya adui aogope na arudi nyuma. Alafu Daudi pia anatoa hotuba yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mfalme anapata taarifa ya kwamba yupo kijana aliyejitolea kupambana. Anapopata CV yake anamuita, anasema wewe ndio nani? Ndio Daudi. Yes, anasema ndio. Nikiangalia CV yako nasikia unachunga kondoo. Ndio. Unatunga tunga vinyimbo? Ndio. Alafu unapiga zeze na kinubi? Ndio. Uweze kupigana naye. Lakini Daudi anampa CV nyingine ambayo mfalme hajafikishiwa na wakuu wake na wapelelezi wake. Anamwambia, mtumishi wako simba akija kula kundi langu la kondoo huwa ninamshughulikia. Alafu dubu akija kuchukua kondoo wangu nilikuwa ninapigana naye na kumuua. Hiyo ikamtia moyo mfalme Sauli. Haleluya. Sikiliza rafiki zangu, Mungu amekutendea mangapi? Kuna kitu ambacho amekutendea na anataka hicho alichokutendea ukitumie katika imani ya kufanya kitu leo. Naona wako wachache wanaoelewa hili. Nasema hivi, Mungu amekutendea mengi, amekuponya magonjwa, amekupa nguvu, amekupa uhai, ulishinda katika korona. Wengi hapa tuliumwa korona, lakini tulipita. Haleluya. Mungu anataka utumie imani hiyo hiyo ili umpige adui shetani. Haleluya. Mbona kipindi kile ulikuwa una maombi mengi? Kila wakati unanawa mikono, kila wakati unavaa barakoa, kila wakati unaoga. Mbona hutumii hiyo katika bidii, katika kumpambana na adui? Mungu anataka utumie uzoefu wa nyuma uweze kupigana na adui leo. Haleluya. Ndio maana Daudi haogopi, anasema kwa uzoefu wangu huko nyuma nilifanya hivi, niliua dubu, niliua simba. Na akiwaza huyu Goliath hajawahi hata kuua mbwa, ninaamini nitampiga. Haleluya. Biblia inatuambia Goliath alipokuwa tu akifika Waisraeli walikuwa wanaogopa. Alikuwa anakuja saa 3 asubuhi, anakuja saa 9 alasiri. Kwa nini? Kwa sababu ndio muda ambao ulikuwa ni wa ibada. Kwa hiyo alikuwa anakuja kutishia kwenye ibada. Unakumbuka mambo ya Sibanduki Ng'o? Unayakumbuka? Ndio muda ambao mara nyingi ndio tumeweka kwenye ibada, ndipo unakuja kutibuliwa. Muda ambao unajua kabisa leo ndio siku ya ibada, unashangaa ndio dabi ya Kariakoo. Na Mungu anahitaji uonyeshe imani yako, uonyeshe juhudi zako, uonyeshe ya kwamba uko pamoja naye. Kijana huyu, jambo la kwanza alisema, huko nyuma Mungu amenishindia. Na unasema Daudi alikuwa anajisifu. Kuna tofauti ya kujisifu na kujiamini. Kujisifu ni kutumia nguvu zako, kutumia uwezo wako katika kupambana na kujinadi, kujigamba. Lakini kujiamini ni kusema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Nampenda Daudi.
Alipomwangalia Goliath akagundua Goliath ni mgonjwa. Hujanielewa? Karibu nikusimulie. Goliath ni mgonjwa. Kwa nini? Kwa sababu Goliath ni lijitu ambalo linatisha. Biblia inatupa taarifa ya kwamba alikuwa ni mrefu wa futi takribani 9 na inchi 8. Goliath kifuani tu alikuwa amevaa shekeli 5,000, ambayo shekeli 5,000 ni kama kilo 17 kifuani. Yaani amevaa shekeli ya shaba kilo 5,000, shekeli 5,000 ambayo ni sawasawa na kilo 17 kifuani. Lakini akimwangalia anasema pamoja na manguvu hayo, lakini ana udhaifu. Kwa nini? Goliath alikuwa na mtu wa kumbebea silaha. Kama alihitaji vita vya ana kwa ana, kwa nini awe na mtu wa kumbebea silaha? Aha, ni kwa sababu kuna wakati ana nguvu, kuna wakati hana nguvu. La pili, katika hotuba yake ya kumdhalilisha na kumnyong'onyesha Daudi, anasema njoo huku, njoo huku. Aha, jitu likiwa lirefu sana hawezi kuona mbali, hawezi kuona chini. Kwa hiyo alikuwa anamuona kama amuoni, anaona mawenge, anamwambia njoo huku. La tatu, Goliath anathibitisha na kusema wewe unanijia na fimbo. Fimbo katika lugha ya Kiyunani aliyotumia Goliath anaonyesha ni fimbo mbili, wakati Daudi alikuwa na fimbo moja. Akasema aha, ana kitu kinachoitwa double vision, ana makengeza, nitamtandika. Haleluya! Nataka nione kina Daudi hapa. Haleluya! Kwa hiyo akasema huyu ni mgonjwa, na alikuwa anaumwa kitu kinachoitwa giantism. Giantism ni ujitu, kwa maana ya kwamba unapokuwa mdogo, inapokuwa homoni zinazaliwa, unapokuwa zinaleta kama hivi ni vidole vinakuja vinatokea mpaka 6. Yaani hakuna stop ya kusema vidole 5 vimetosha. No. Hakuna hiyo taarifa ya kustopishwa. Na unakuta mkono unakuwa tu mrefu, unakwenda, kichwa kinakuwa kikubwa. Yaani taarifa zinasema njoo tu, leta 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 leta. Kwa vitu vinaenda, vitu vinazidi kutokea, vitu vinazidi kutokea. Unakuta jitu linakuwa hivyo, linakuwa lirefu zaidi. Na kinyume cha giantism ni wale mbilikimo wafupi. Kwa maana kila taarifa zikitaka kuja kuleta mishipa mingine inasema stop, stop, imeishia hapo, ishia hapo, ishia hapo. Na mwisho wa siku anakuwa mfupi. Daudi akasema nachukua mawe. Akachukua mawe. Biblia inataja aina ya mawe. Yalikuwaje? Laini. Mawe matano laini. Alikuwa anahitaji jiwe moja tu, kwa sababu walenga shabaha wa enzi hizo kipindi cha Daudi walikuwa wanatumia uzi, sio hii kamba ambayo ninaonekana hapa, uzi kulenga na kupiga pale. Sasa alivyomwambia kwamba Bwana wa majeshi atakuua kwa kutumia mkono wangu, nami nitawapa nyama zanu nyinyi wote kwa ndege wa angani na wanyama wa porini. Alivyosikia unaniambia masuala ya Mungu tena mwingine hapa, wakati mimi na Mungu anaitwa Dagon, akaamua kutoa kofia. Alivyotoa kofia, Daudi akasema ye. Yaani amenipa kichwa wazi tena. Yaani nilikuwa nawaza kulenga hivi kidogo kwenye kale kaeneo kadogo, amenipa vichwa lote hili. Bwana Yesu asifiwe. Akazungusha helikopta. Hebu zungusha helikopta yako. Haleluya. Akazungusha helikopta, akaachia jiwe na likaenda likatua eneo safi. Bwana Yesu asifiwe. Unaogopa nini? Wewe unaogopa nini? Oh, pastor, unajua yule ana ndevu. Unaogopa ndevu? Una Mungu, unaogopa ndevu? Unajua yule pale kibonge manyama. Kibonge manyama ni ndio nini? Kwa jina la Yesu usiogope. Haleluya.
Usiogope kitu chochote. Anasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye kinyume chetu? Haleluya. Usiogope. Haleluya. Nenda akapigane naye. Nenda akapigane naye. Na unajua Sauli alikosea kitu kimoja. Eti kwa sababu adui ana likombati livazi la kujifunika, eti akampa Daudi kwamba vaa. Eti kwa sababu adui ana upanga akampa upanga. Eti kwa sababu adui ana ngao na yeye akampa ngao. Sikiliza, silaha zetu hazifanani na adui. Haleluya. Akikukasirikia wewe unamuombea. Bwana Yesu asifiwe. Sijui vipi nyinyi. Akikuangalia macho makavu unamwambia yeah. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akikupiga konzi unamwambia unataka unipige tena nikuwekee tena? Ha. Si Biblia inasema waombeeni wanaofanyaje? Wanaowaudhi. Wapendeni adui zenu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa anajua Bwana yuko pamoja naye. Na ndio maana hotuba yake anasema Mungu atakuua kwa kutumia mkono wangu. Haleluya. Kwa hiyo hakuogopa. Silaha zake zilitoka wapi, pastor? Zilitoka katika Waefeso 6:13. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alivaa miguuni, alivaa Injili. Haleluya. Kiunoni alivaa nini? Alikuwa na dilia haki kifuani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na maombi. Amen. Na jiwe ni Yesu, akampiga nalo kichwani. Na kutia moyo, usiogope mchana wa leo. Tunapokwenda mwishoni kwa kuhitimisha kambi letu, usiogope. Bwana yuko pamoja nawe. Usifadhaike. Bwana ni Mungu wako. Ameahidi atakutia nguvu. Ameahidi atakusaidia. Haleluya. Atakushika kwa mkono gani tulisema? Wa kuume, unaoonyesha mamlaka, unaoonyesha ulinzi, unaoonyesha kuongoza. Huo mkono atakushika. Wangapi wanasema nahitaji kushikwa na Bwana aniongoze? Simama. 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 Yawezekana katika maisha yako umewahi kuogopa kutumia imani uliyo nayo na unaogopa kufanikiwa. Unawaona kuna watu wanafanikiwa na unasema labda Mungu hajanipangia mimi. No, Mungu anachohitaji ni wewe kupiga hatua. Mungu hawezi kukushika akusogeze. Mungu anahitaji ni wewe kusogea, wewe kuweza kuhakikisha ya kwamba unasonga mbele. Ndio anachohitaji. Aliona imani ya huyu kijana mdogo ambaye alidharauliwa na baba yake kwa kuonekana yeye ni mhudumu tu, ni kama waiter wa kupeleka mikate. Alipofika alidharauliwa na mfalme Sauli na kusema huwezi kumpiga huyu, ni kiongozi wa vita. Alidharauliwa na kaka zake na kusema wewe ni unachunga wale kondoo wachache umemwachia nani? Eliabu alimdharau. Wanne aliyemdharau ni adui mwenyewe Goliath, lakini yeye hakujidharau. Neno la Mungu linasema nini? Anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Nahitaji watu ambao majasiri, ambao wanasema Pastor, mimi sitaki nidharauliwe. Nataka Mungu anishike. Nataka nimtetee Mungu. Nataka niwaonyeshe ulimwengu ya kwamba Mungu yu pamoja nasi. Hao na wahitaji. La pili, tuna hofu. Adui unayepambana naye si jinsi alivyo, hatishi. Umedanganywa kwa akili ya kwamba shetani Ana mapembe, shetani ana macho yanatoa moto, shetani ni popobawa, sijui ana mkia. Sema hayo yanatengenezwa, hayo yanabuniwa ili kuweka utisho na kuogopa vitu vya namna hiyo. Kwa taarifa yako, shetani ni malaika, bado ni malaika, ana uwezo ndio, ana kanguvu ndio, ila alishindwa na yule Yesu, na anahitaji mtu ambaye anaweza kusimama imara. Laiti kama mngemuona jinsi mnavyojitoa, namna anavyolia, namna anavyougua, namna anavyoumia, namna anavyoweweseka, ungekuwa unajitoa kila siku asubuhi kwa Bwana. Hivyo nahitaji nione kundi la watu wachache tu wanaosema nahitaji Bwana anitumie sasa. Muda mrefu nimeona kumbe shetani ananichezea, kumbe shetani sio hivyo alivyo, nadanganywa na vitu vingi. Sogea, sogea. Mchungaji, pokeeni hao mashujaa. Wachieni moyo, washikeni mikono kwamba hawa ni mashujaa. Tunahitaji tuone watu ambao wanakuwa imara. Njoo, usiogope. Njoo ukitaka ulinzi wa kimungu wewe Pathfinder, wewe Adventurers, ili huyo mwalimu anayetaka kukuchezea, anayetaka kukulawiti ashindwe, akikutana na wewe akutane na moto wa Bwana. Njoo, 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 njoo. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Wala siiti muda mrefu. Kama unasema nahitaji nimuone huyo Bwana na nguvu zake ziwe pamoja nami, pokea mkono wa mchungaji. Akikushika, Bwana amekushika kwa imani. Lakini hata kama hatakushika, uwe na imani ya kwamba Bwana amekupokea. Bwana atakupatia nguvu. Bwana atakupatia ulinzi wake. Omba ulinzi ukae ndani yako na utisho ukae ndani yako, ili mtu anayetaka kukuchezea akija, awe ni mchawi, hata kama unaishi karibu na wachawi, kwa jina la Yesu akutane na moto wa Bwana. Haleluya! Inawezekana. Inawezekana. Jikabidhi, kabidhi maisha yako kwake. Acha usanii wa kujitoa kila siku, lakini ukirudi unaanguka dhambini. No. Hakikisha ya kwamba unakuwa imara. Kuanzia hapo usonge mbele. Mwamini Mungu, kuwa na nidhamu, kuwa na unyenyekevu, waheshimu wakubwa wako, na hatimaye utaona Bwana anasimama na wewe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wito wako ndani yetu. Vita vinapiganwa upande wetu na bado tulio wengi tunaogopa. Daudi aliona hiyo ni dharau. Haiwezekani vita inapiganwa ndani ya nchi yetu na adui ameingia ndani yetu, na bado kuna maaskari wamefundishwa vizuri, wanalishwa mikate, wanapewa ujuzi, wana silaha, wanamuogopa mtu mmoja. Nimeita wito kama ulivyoniambia, ili wapatikane mashujaa watakaosimama katika makanisa yetu kupigana na adui shetani. Kuna maadui wengi wamevaa ubinadamu, wengine hata ni wazee wa kanisa, wengine hata ni wachungaji, wengine hata ni viongozi wa idara, wamevaa mavazi ya kondoo, wao ni mbwa mwitu. Kwa jina la Yesu tunaenda kupambana nao. Tunahitaji ushindi. Yesu uwe pamoja nasi. Tunahitaji tuone, hata kama hatuna upanga, tutatumia upanga wa adui kuweza kumuua huyo adui. Haleluya. Sisi tupatie kombeo, tupatie jiwe ambayo ni wewe Yesu, ili kupitia mafunzo haya ya idara ya vijana, tukiongozana na kiongozi wa kamanda Pastor Sando na katibu na pamoja na mwazini akiongozwa pia na kamanda wa vita Pastor John Nguli, Bwana NGBF ikaweze kushinda kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana.
Mungu akawaangazie nuru ya uso wake. Mungu akakupatie ushindi. Amini ya kwamba sasa una ushindi ndani yako. Amini ya kwamba neno la Bwana li ndani yako. Hilo likampige yule adui na kumsambaratisha kwa jina la Yesu. Amen.
Naam, natumai umebarikiwa na ujumbe mzuri wa Pastor Samuel Robert na unaendelea kubarikiwa. Kufikia hapo tunakomea hapo, na nikwambie tu sina la ziada tena. Bwana akubariki na uwe na wakati mwema. Langu jina ni Yeremi Bryson. Asante.